Vizuri. Brother Tony. Kila kitu kiwe wazi. Kila kitu kiwe wazi.
Kiwe wazi.
Yes.
Mike, Get out.
Huyu kachanganyikiwa huyu.
Now.
Oda, toka wewe waza wewe, toka watu wewe.
Sikia.
Wewe. Wewe toka, wewe tutakupiga bastola sisi wewe. Wewe. Huyu vipi huyu? Huyu ni mwajiri wapi shemeji huyu?
Na Nawanda kuna nini?
Huyu jamaa ukiwa na dharau sana.
Huyu jamaa bwana, nimemkuta hapa amejiweka kabisa kasura cha mapenzi, eti amejiweka kasura cha mapenzi, anamletea mapenzi kabisa shemeji yangu. Mimi siwezi kuvumilia. Yaani kiukweli bora kazi tu nifukuzwe, siwezi kuvumilia kabisa. Dharau kama hizi siwezi kuvumilia. Wewe unanijua.
Usijali. I will talk to her. Hmm?
Naomba unisamehe sana. Mimi siwezi kuvumilia kweli.
Let me talk to her, okay?
Wow.
Poa.
Oi, oi, sikia. Naomba tuongee mchana.
Unataka kuongea na mimi?
Eh bwana, achana na yote yaliyotokea kule ndani. Achana ugomvi wote.
Wewe ulikuwa unanikwida pale. Eh? Eh? Yule kahaba ananipiga mimi kofi na wewe unanikwida.
Eh bwana, achana na ule ugomvi ambao umetokea. Mimi nimekuja hapa ili tuongee kiamani tu.
Sikia. Nikupige na wewe kofi ili upate uchungu uliosikia pale, alafu ndo tuanze kuzungumza.
Achana hayo mambo bwana. Sikia. Mimi nimekufuata kiume tu kukushauri. Yule ni mke wa mtu. Hmm? Kama ameweza kumsaliti mume wake wa ndoa akaja kwako wewe, atashindwa kukusaliti wewe na kwenda kwa mwanaume mwingine? Kweli? Wewe ni mtu mzima, unatoka hapo sijui ulikotoka, unaendeshwa na hisia, unaingia pale ofisini unapiga makelele kama mtoto mdogo. Watu walikuwa wanakuheshimu kwa sababu ya mwanamke. Hebu waza sasa. Mimi sijaja hapa kukubembeleza kama yeye, nimekuja hapa kukuambia kiume. Kama unaweza toka hapa, ingia pale ofisini, afu nenda kaongee hivyo vitu ambavyo ulikuwa unataka kuongea pale mbele ya mume wake. Think.